Lisemwalo lipo na kama halipo basi laja, na ndicho ambacho tunakiona hivi sasa kwa upande wa nyota wa klabu ya Dar es Salaam Africans Feisal Salum Fei Toto Zanzibar Finest, ambaye ameanza kuzungumzwa kuhitajika na klabu ya Azam FC. Ambapo jana moja kati ya taarifa ambazo zilitoka ni kwamba tajiri wa timu hiyo Yusuf Bakhresa anasema yuko tayari kuvunja mkataba ambao Feisal yuko nao, na inaelezwa mkataba ambao umesalia ni wa kipindi cha mwaka mmoja, na hivyo inaelezwa kuwa moja ya vipengele vya mkataba ama masharti yaliyowekwa kwenye mkataba huo, kama itahitajika kuvunjwa, maana yake anayevunja mkataba atatakiwa kuilipa klabu ya Dar es Salaam Africans milioni 100. Yeye tajiri amesema yuko tayari, ni swala la muda tu, mazungumzo yaanze, mwisho wa siku waweze kunasa saini ya mchezaji huyo Feisal Salum Fei Toto, ambaye wengi tunamjua shughuli yake ni moja kati ya wachezaji the top player, yani wachezaji wakubwa wenye vipaji vya hali ya juu na viwango vya hali ya juu. Sasa kuonesha katika hili kuonekana kwamba ni kama linaanza kuwa serious sasa, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kaimu afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe, yeye ameweka maandiko fupi kupitia ukurasa wake huo wa Instagram akionyesha kwa kiasi gani ambavyo ni kama chereko chereko sasa zimeanza kutaka kuinasa saini ya Feisal Salum. Ameandika kuwa kumbe hizi rangi za blue blue, ambapo ameposti pia picha ya Feisal Salum akiwa anaonekana amevaa jezi ya timu ya taifa yenye rangi hiyo kama ambavyo unaiona, hapo akaandika maneno hayo akizitaja hizo rangi za blue blue akisema zinapendeza na hivi pale Chamazi, kwani jezi namba 6 anavaa nani? Anyways, hakuna timu isiyotaka huduma yako Feisal, na sisi Azam tunaitaka pia. Tajiri kasema muda wote hakuna shida, makubaliano tu, chini ya Akaminko juu Fei Toto. Akaweka vimoji vya kucheka cheka. Hashim Ibwe kama ambavyo ameandika baadhi ya maneno akiweza kumhusisha tajiri kwamba tajiri kasema yuko tayari. Sasa je, lolote linaweza likatokea, mkataba wa Feisal ukavunjwa pale Yanga na tukaona Feisal anajiunga na Azam FC? Ni swala la muda tu, tusubiri kipindi cha dirisha la usajili ambalo itakuwa ni Disemba kuweza kuona je, hayo ambayo yanasemwa yatatimia ama itakuwaje, na mazungumzo yatakuwa yanakwenda vipi katika kipindi hicho cha kutaka kuinasa saini ya Feisal Salum Fei Toto ambaye Azam wamedhamiria. Na siku zote bwana, raha ya mchezaji kwa wa kisasa ni kupata fedha ama mpunga, ndio kitu ambacho kikubwa anakiangalia. Sasa inawezekana ni rahisi mpunga ukatumika kuweza kumnasa Feisal kama Azam watadhamiria kuweza kutoa mpunga huo. Azam waliwahi kuwanasa wachezaji tegemeo kwa upande wa Yanga kwa wakati mmoja ambao alikuwa ni Didier Kavumbagu pamoja na Frank Domayo kiungo wakati huo, na Yanga ilipata pigo baada ya kuondoka kwa wachezaji hao. Je, itawezekana ni pigo jingine kwa hivi sasa? Tusubiri kuona. Hii ni Uhondo Michezoni Updates kupitia Uhondo TV. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chanzi. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Taarifa hii muhimu imeandaliwa na The Sports Lady Deborah binti wa Mnisi.